Kazi, angalia. Nyanyua tu mikono yako juu. Ndio, mshukuru Mungu sasa. Ndio, kuna watu wanapokea kazi mpya, yani Waswahili wanasema dili mpya, yani dili hiyo ndio hivyo, yani maana yake. Endelea kuelewa tu. Ndio, nyanyua tu mikono, mshukuru Mungu sasa, maana anafanya mambo makubwa, mshukuru. Na mimi napita ili kukamilisha. Napita ili kukamilisha. Nitakayemkuta anaomba ndio nitakayemwekea mkono. Lakini kama hujishughulishi na kuacha kama ulivyo, nyanyua mikono yako juu. Ndio, nyanyua mikono juu. Ana, fungulia watoto baraka. Fungulia watoto baraka, mitaji, pesa, wafungulie amani katika mioyo yao. Wafungua, fungua uimbaji, uimbaji wa waimbaji. Ndio, Ana, karibu.
Endelea mtu wa Mungu kuomba kuanzia sasa. Amini ya kwamba utapokea kwa utukufu wa Bwana. Wewe uliyemaanisha, uliyekubali kupokea kwa Bwana, maana baraka za Bwana hazikatiki wala hazipungui. Bwana anaenda kuzimimina, anaenda kuziachilia. Maana malango yako ya baraka inaenda kuwa wazi. Kila kitu chako kinaenda kuwa wazi. Malango ya watoto wako inaenda kuwa wazi. Bwana Mtakatifu Mungu wa rehema anatenda kwa utukufu wake. Anamimina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kupokea kwa jina la Yesu Kristo baraka. Endelea kupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua ni gharama, ni baraka gani unahitaji? Yamkini ni baraka ya kazi, yamkini ni baraka ya ndoa, yamkini ni baraka ya watoto, yamkini ni baraka ya kazi. Endelea mtu wa Mungu, pokea tia moyo wako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea tia moyo wake kwa moyo wako kuanzia sasa. Yamkini baraka ya uponyaji, yamkini baraka ya upatanisho juu ya ndugu kwa ndugu, yamkini baraka ni nyingi mtu wa Mungu. Endelea kupokea haki yako mtu wa Mungu. Endelea kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Endelea, zinamiminika kwa utukufu wa Bwana. Usiseme itatokea wapi. Njia za Mungu hazichunguziki. Endelea kupokea, endelea kupokea baraka ya amani, baraka ya upendo, baraka ya kuzidishiwa. Endelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ana tayari ameshajua moyo wako, ameshajua moyo uliokuwa tayari, moyo ulionyenyekea, moyo uliopondeka, moyo ulioshuka, moyo uliosarenda. Yesu Kristo anaenda kuachilia, maana amesema vyote vijazavyo ni mali yake. Yule aliyekuwa tayari akapata kupokea, na wewe kuwa tayari ukapata kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kushukuru. Shukuru mtu wa Mungu. Shukuru, shukuru, shukuru. Shukuru ukiwa katika shukrani hizo, ndivyo Bwana atajitolea utukufu. Bwana anaenda kuachilia katika shukrani hizo, njia inaenda kufunguka, milango inaenda kufunguka katikati ya hizo shukrani. Bwana anaenda kutenda. Haijalishi ni vigumu kiasi gani, haijalishi umeomba jana juzi ukasema mbona mimi sionaji, yakini siku ya leo ndio nafasi yako, yakini leo ndio nafasi yako ya kupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kupokea mtu wa Mungu, usikate tamaa ukasema mbona mimi sisikiki, mbona mimi hawanijui, mbona mimi Mungu nioni. Usilalamike, usinung'unike, usilie. Wakati ni wako sasa, ni wakati ni wako sasa. Yakini umeomba kwa hasira, sasa omba kwa amani ya Kristo Yesu. Hakika atafanya, atafanya. Hilo lililokuwa gumu kwako litakuwa lepesi, maana yeye yuko tayari kufanya. Anaangalia moyo ulioamini, moyo ulioshuka na kunyenyekea, anaangalia moyo uliopondeka. Ni kwa faida yako mtu wa Mungu unaponyenyekea mbele za Bwana. Ni kwa faida yako mtu wa Mungu, ni kwa maisha yako wewe ulionyenyekea, wewe uliyeshuka, ni kwa faida yako hizo baraka, maana baraka za Mungu hazikatiki. Haijalishi zitatolewa na wachawi, hakuna mchawi kuondoa baraka za Bwana.
Nyanyua tu mikono yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Njoo, njoo. Angalia. Haleluya.